Viongozi pia wanachukua maeneo, alafu tunakuwa na changamoto ambazo hazina sababu. Niombe watumishi wa halmashauri zote nchini, popote nitakapokuta kuna kesi ya kiongozi na mtu wa kawaida, na mtu wa kawaida umemkuta pale, manake hiyo hati tutataka ibatilishwe, tutaomba ifutwe, ibatilishwe, kwa sababu kesi zinakuwa ni nyingi. Ukiangalia ni watumishi wamehusika, ukiangalia ni mtu mwenye madaraka. Hatupingani sisi na maamuzi ya mahakama, hatupingani. Tunachosema ni taratibu za utendaji kazi ndani ya ofisi za serikali. Tusingependa kesi kama hizi zijirudie. Na naomba pia nitoe ufafanuzi kwa wale wote ambao wameleta hoja zao, mashauri yao yako kwenye baraza la ardhi au yako mahakamani. Tuna Fadhili Watumbi, tuna Helena Abdalla, tuna Maimuna, tuna Eleza Wadoma, tuna Donald Moto, tuna Abdulatifu Mohamed, tuna Grace Ashimongo. Ninaomba kama hamridhiki na mwenendo wa kesi zinavyoendelea, muende kwa msajili wa mabaraza au kwa msajili wa mahakama. Huyo ndo anayeweza kuingilia mwenendo wa kesi na sio waziri wala mkurugenzi wala mkuu wa mkoa. Kwa hiyo niwaombe sana hao wenye kesi, sitazitolea ufafanuzi wowote isipokuwa na washauri muwaone wasajili wa mabaraza au msajili wa mahakama, anaweza akapitia mafaili ya kesi zenu na kuweza kutoa maamuzi mengine. Wale waliokuja kudai hapa kwamba wana maeneo ambayo walipewa ofa kwenye maeneo ya wazi, nimeomba orodha ya maeneo yote, yako mengi kwa maana ya Morogoro, na kwa sehemu kubwa mengi yameendelezwa kwa 100%. Kwa vyovyote vile, ndani ya yale maeneo kuna wengine wamemilikishwa, kuna wengine unapompa ofa maana yake umempa assurance kwamba pale anaweza akajenga. Lakini hati zilisimamishwa kutolewa kwa sababu taratibu za kimipango miji, unapotaka kubadili matumizi ya eneo lolote, kuna taratibu zake za kufuata, ikiwepo kuweka matangazo kwenye yale maeneo na watu wakatoa maoni yao, pabadilishwe matumizi au pasibadilishwe. Wizara ilishatoa maelekezo na tuliwaambia wafanye ukaguzi kwenye yale maeneo ili watupe hali halisi ya maeneo yale. Kwa mujibu wa taarifa nilionayo, kuna maeneo mengi ambayo yameendelezwa kwa 100%. Kwa vyovyote vile, ukitaka kuliendeleza kama ni swala la kiwanja cha michezo na watu wamejenga pote pamefunikwa, huwezi kuweka kiwanja cha mchezo pale. Kiwanja cha michezo manake utatakiwa wabomolee wote, lakini unambomolea tayari umeshampa ofa. Manake ni kwamba serikali inafanya utaratibu wa maeneo hayo na manispaa wamepewa maelekezo. Tulichotaka walileta wizarani, lakini taarifa zikawa nusu nusu. Tulitaka walete na picha za maeneo yale kuona uendelezaji. Ukiniambia umeendeleza 100% wakati kuna eneo liko wazi, siwezi kukuelewa. Lakini ukileta na picha zinaonyesha hali halisi ya eneo, utaratibu wa kubadili matumizi utafanyika. Lakini katika kubadili matumizi yale ambayo manispaa, maeneo ambayo bado watayahitaji kwa kazi zao, wayamenteni kubaki kwenye shughuli iliyowekwa. Kwa mfano, eneo ambalo limeendelezwa kwa 30%, maanake sehemu kubwa bado iko wazi. Kwa hiyo hilo hatuwezi kusema tunalibadilisha matumizi. Tunachofanya tu ni kuwaondoa waliopo kwa sababu ni wavamizi, wamejenga kwenye eneo ambalo haliruhusiwi kujenga, ni eneo la huduma za jamii au ni eneo la wazi, kwa maana viwanja vya michezo, vitu kama hivyo. Kwa hiyo wayapitia haya maeneo ambayo hayajaendelezwa kwa 100% ili yabaki kutumika kwa makusudio ya awali. Hawa ambayo yameendelezwa kwa 100%, taratibu za kumilikishwa zitafanyika pale ambapo watakuwa tayari wamekamilisha taratibu za kisheria, ikiwepo na kuweka tangazo pale mwezi mzima, ili wananchi watoe maoni yao kwamba hili tunalibadilisha kutoka kwenye eneo la wazi sasa ni makazi, kwa sababu pamejaa. Maanake kama pamejaa wanafanya urasimishaji. Kwa hiyo wakikamilisha taratibu hizo mtapewa hayo maeneo, kwa sababu hakuna namna nyingine yoyote ya kusema kwamba tunaweza tukavunja au tukafanyaje. Lakini ni marufuku kuvamia maeneo yoyote ya wazi, kwa sababu msije mkachukulia mfano kwamba hapa sasa hawa wamekubalika, wanamilikishwa, basi na nyinyi mnaenda kuvamia eneo lingine. Yeyote atakayekwenda kuvamia eneo lolote la wazi, hiyo aujue kabisa ni hasara kwake. Na naelekeza mkurugenzi kupitia watendaji wako wa kata na mitaa, Kazi yenu pia ni kuangalia ujenzi holela unavyoendelea. Yeyote anayejenga katika eneo liwe limepimwa halijapimwa, akuonyeshe kibali, kwa sababu hapa ni manispaa na maeneo yote yameshatangazwa kuwa eneo la mji. Kwa hiyo haiwezekani mtu ajenge kama vile yuko kwenye kijiji. Kwa hiyo popote pale ambapo utakuta nyumba imeshamiri na mtendaji upo, mkurugenzi au mtendaji, angalia namna ya kumshughulikia, kwa sababu ni chanzo cha ujenzi holela. La pili, kwa wenye viti, hapa hakuna kijiji hata kimoja. Mwenyekiti, unapata gati za kuuza kiwanja kwa mtu? Unauzaje kiwanja? Wewe huna eneo pale. Kwa hiyo wenyeviti wote ambao mmeendelea na kuuza viwanja, naomba mkome mara moja, kwa sababu yeyote atakaye kwenda kuuza anakiuka taratibu. Hapa sio vijiji, tunasimamiwa na sheria namba 4, ni sheria ya ardhi, ni eneo ambalo ni general land, sio eneo la kijiji. Walioko vijiji kule ndio wanasimamiwa. Hapo ukitaka kujenga, tunayo sheria yetu namba 8 ya mipango miji 2007. Kwa hiyo mwenyekiti, huna mamlaka yoyote katika mji wowote, katika manispaa yoyote, katika jiji lolote kusimamia uuzaji wa eneo lolote. Halmashauri, andaeni utaratibu wa kuwa na fomu maalum. Kama kuna mtu ana eneo lake ndani ya mji anataka kuliuza, ni lazima nyinyi pia muwe sehemu ya uuzwaji huo, ili mtambue lile eneo ni mmiliki halali kwenye eneo lile, na anapouza na nyinyi mnaindozi kwamba mmehusika katika kuuza lile eneo, kwa sababu nyinyi ndio mnasimamia mipango miji na sio mwenyekiti wa mtaa. Ukiweza kuweka taratibu hizo, hakuna mtu atauza eneo bila kufuata utaratibu. Na anapofanya ujenzi lazima awe na kibali cha ujenzi. Kwa hiyo hizo fomu ziandaeni ili iwe ni sehemu ya makubaliano, kwa sababu kuna mtu anaweza kama amepewa kiwanja anataka kukiuza. Kwa hiyo atakapokuwa anauza kiwanja chake, lazima halmashauri, wewe unayekwenda kununua ujiridhishe kweli ni kiwanja chake, je, kimepimwa? Na kama unataka kujenga kwa mpango wa mipango miji pale, nini kinatakiwa kujengwa? Usijijengee tu kiholela. Na hapa mjini nimeambiwa kuna maeneo mmetenga kwa ajili ya ujenzi wa ghorofa, lakini kuna watu wamejenga nyumba za kawaida na mmeziacha zinaendelea kushamiri. Simamieni mpango wenu mliojiwekea, msiwende wengine mnawabana, wengine mnawacha wanajenga. Ukikuta amejenga kinyume na taratibu, ni halali yako huyo, wala usihangaike kutafuta wapi na wapi. Ni halali yako, mumshikishe adabu ili siku nyingine asirudie, lazima apate taratibu. Tumechoka kukaa kila mara tunaongelea swala lile lile na watu tunawaambia hawafuati taratibu, alafu kesi zinakuja nyingi, zingine zinatokana na watumishi wenyewe. Kwa nini mnakaa mfuatilii maeneo hayo? Swala lingine ambalo nilitaka kushauri katika maeneo yenu, mmezungumzia swala la eneo la msitu wa Kuni kwamba mlikuwa mnahitaji maeneo yale sijui na nini. Naomba niwaambie kuna tume ilikuja hapa ya mawaziri na shughuli yenyewe ilikuwa iwe imeshaanza kutekelezwa, lakini nawaomba mtulie, mtaletewa matangazo, mtaletewa taarifa kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa nini kinakwenda kufanyika pale. Maombi yapo, ni kati ya vile vijiji ambavyo amini katika yale maeneo ambayo yalizungukiwa na taarifa ilishatoka. Kinachofuata ni utekelezaji. Nini kitatekelezwa pale? Na waomba msubiri, ndani ya siku chache mtapata taarifa hizo, kwa sababu ile kamati ilishamaliza kazi yake muda mrefu na utekelezaji wake ungekuwa umeshafanyika. Lakini kutokana na kumpoteza Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, shughuli zote zile zilisimama kwanza, lakini sasa ofisi iko na Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni Mheshimiwa Rais wetu. Kwa hiyo taratibu zote za uendelezaji maeneo yale mtazipata baada ya kuwa taarifa zimetoka kupitia baraza la mawaziri ambayo yeye ni mwenyekiti wa baraza hilo. Na msifanye kitu chochote katika maeneo yale mpaka mtakapokuwa mmeletewa taarifa. Katika hoja tulizopokea hapa, double allocation ni nyingi sana Morogoro, nyingi kweli kweli. Sasa nimeelekeza hapa kwa mpango kwanza ule wa mkoa ambao walikuwa nao baada ya kuridhia yule mmiliki wa kule wanaita sijui Star City, kuna eneo ambalo wamepewa halmashauri la hekari 4,500 ambalo wanagawana kwa asilimia 55 kwa 45. Sasa lile eneo tumesema watu wanaodai viwanja wako zaidi ya 3,000. Kwa hiyo maeneo yale yakishapimwa, hawa wapewe maeneo kule Ili waweze kufidiwa yale wafidiwe vile viwanja vyao ambavyo walipewa, lakini wakawa tena wameingia katika mgogoro na mtu mwingine. Kwa hiyo niwaombe mwe na subira, kwa sababu shughuli hiyo inafanyika, manispaa wanaisimamia na mtahakikisha kwamba wale wote wenye haki za kupewa viwanja vyao watapewa, na wale ambao wanahitaji, kuna wengine wakazi wa kule na nini, kwa hiyo consideration itakuwepo ili kuondoa changamoto ambazo zimekuwepo. Nizungumzie swala la urasimishaji. Ndugu zangu, programu ya urasimishaji ilianza 2010.